Pole shoga yangu, bora uje Mange Kimambi app ufunguke tu. Our offer ni 2 million mpaka 3 million, ila ufunguke kweli kweli everything, na yeye tutampa same offer. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza ya Mange, au naweza kusema ni reaction ya kwanza ya Mange Kimambi baada ya kuona Diva ameanza kutoa malalamiko yake online juu ya matatizo ambayo amekuwa akiyapitia kwenye ndoa yake na Abdul Razak. Well, baada ya Diva kuendelea kutoa malalamiko yake, Mange Kimambi akaona kwanza ampe pole alafu ndo ampe tena hiyo ofa. Basically ni ujumbe mrefu ambao Diva aliuandika kuhusiana na vipigo pamoja na kumpoteza mtoto hospitalini. Ndio maana Mange kwanza akaanza kumpa pole, at the same time akampa tena hii ofa. Na hii ofa naona kama Diva aliipokea vizuri, kwa sababu baada ya kupewa hiyo ofa akaandika "Thanks a lot my sister", na hii imetafsiriwa of course kama ishara ya kwamba beef lao limeisha. Ukikumbuka miezi kadhaa nyuma, utakumbuka kwamba pia Mange na Diva walishawahi kupishana kauli mitandaoni, basically kwenye kauli za "Oh, you're too fake", ndoa yako haitadumu, ni mapema sana kufunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Kama unakumbuka walibishana sana online na sometimes hata matusi pia walirushiana. Well, reaction ya pili sasa ya Mange ilikuwa ni "Pole shoga yangu, ila bora mwaya ulivaa white dress ukatoa gundu. Mange Kimambi app tunatoa offer ya 2 million mpaka 3 million for exclusive interview. Tuna extend hii offer kwa mganga pia ili both sides msikike. Najua ni ngumu kwako kuchukua hii offer cause bosi hawezi penda wewe kupeleka interview kwenye media ingine, ila bosi si ni mwelewa yule." Au anapozungumzia bosi hapo ana maana anamzungumzia boss of course wa Wasafi TV na Wasafi Radio, Wasafi FM, Diamond Platnumz, kwamba anaweza kawa hatopenda Diva kupeleka hii exclusive interview ya vitu ambavyo alipitia kati yake na Abdul Razak kwenye ndoa yao na malalamiko yake, at the same time vitu ambavyo anataka kuvifanya baada ya ndoa yake kuvunjika na mambo mengine ambayo atayazungumza kwenye hii interview ambayo atafanyiwa na Mange Kimambi app. Labda Diamond hatopenda hiyo interview iende kwenye media ya Mange na angependa kama Wasafi ndo angemfanyia interview Diva. But mwisho wa siku hizi ni ofa mbili ambazo amepewa na Mange. At the same time naona kama tofauti zao pia zimeisha baada ya haya matatizo ambayo yamemkumba Diva. So kama wameweza kuchat hapo kwenye comments na Diva ameweza kutumia neno "my sister", as in dada yangu, naona kama mambo yao ndo yatakuwa yani, as in zile tofauti zao ndo labda ndo zimeishia hapa sasa, ndo ule urafiki unaanza, yale mambo ya nilikwambia. So anytime labda utamsikia Diva akizungumza kwa undani zaidi juu ya mambo ambayo amepitia kwenye ndoa yake na Abdul Razak.